Acha nitoe miwani ndio usiseme nimelewa. Nowadays huwa na avoid tembo juu niligundua ukibishana na ndovu kunya ni wewe utapasuka msamba. Nashangaa na world venye siku hizi imechange juu usiwahi katia demu anaitwa Faith kawe si Abraham, not unless uko na imani. Unajua hiyo ndo reason nowadays niko na marafiki juu nimegundua marafiki ndo wananiondoleanga dhiki juu wananiconnect na riziki. Napataga riziki through marafiki juu hao ndo huwaga na mimi, hawajawahi nisaliti, wanakuwa kama rafiki wa dhati. Juu hata watu wengi nilitupa mbao. Babu aliniambiaga lisilobudi hubidi, sikumuelewa until nilikutana na Abdi. Kukutana na Abdi aliniambia si kila mtu anaitwa Idi ni gaidi. Jonde naye akaniambia unajua bro ni aje, mi si before niitwe Jonde nilikuwa naitwa John Cena, lakini watu walikuwa wananiona kila kitu sina, nika change kukua Jonde. Na mkipea watu hii majina za Bible wafunzeni na tabia. Juu itakuwaje kwa Bible Musa alivukisha Waisraeli, lakini kwa dunia Joshua ananitoka tenje nikiwa kwa barabara kuvuka kwenda ng'ambo ile. Kwa hii dunia kuwa kama David, usiwahi wanda. Love imekuwa scam. Juu hata ukiambiwa na Karo na kam unapataga amesha lose. That's why tunabaki tu na hope. Masi anaga huruma na sisi tena. Growing up nilijua ugali ni ya Waluhya, lakini nimekuja kurealize hata wakale wa kisasa pia wanakula. So niambie, itakuwaje kama wanakula ugali watakosa kupiga kura? Is it real? Na msinionee vibaya, hata mimi mwenyewe sijakula, labda nangojea Martha Karua akikuwa president, pia si tutakula. I go by the name Sultan Rabbit na si Omar Sabit, ni wa hapa street.